Nyie nisikilizeni. Sawa? Wewe Laki pamoja na wenzako. Kuna kazi hiyo nataka mwende mkamteke Masingija. Sawa eh? Kuna huyo Masingija haitakiwi kwenda kumteka kwa kumkingia bastola, inatakiwa mkamteke kimapenzi. Sawa eh? Na mtajua nyewe wenyewe mtamteka kivipi. Ila ninachohitaji mwende mkamteke kimapenzi. Tumeelewana?
Tumekuelewa kiongozi. Si unaniamini? Kazi yako itafanyika vizuri sana.
Basi sawa. Nakupa baada ya siku 2 tu wewe umeshaletea majibu. Tumeelewana?
Sawa bosi.
Karibu sana na kusikiliza.
Naitwa Afsa Rukayu kutoka Taifa. Hivyo tumekuja mkoa wa Geita haswa katika hii kata ya Buselesele. Changamoto kubwa iliyotuleta ni majanga yaliyozidi, kuna matukio ya kutisha. Hivyo basi tumekuja kwenye hii ofisi ili mtupe mwanga, maana sisi ni wapelelezi. Utekaji umezidi. Ikiwa na viongozi mpo, hivyo basi tumetoka Taifa kuja hapa tupate mwanga kamili. Nimekuja na kijana wangu ambaye nitamsimika kwenye hii kata ya Buselesele kuwa mpelelezi wetu kutoka Taifa.
Kijana, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Pia naishukuru sana serikali kwa kutuunga kwa hili jambo, maana limetusumbua sana kwenye huu mtaa. Yaani naona raia hawana amani kabisa. Kwa kweli nitashirikiana na ninyi, nitakuwa na ninyi bega kwa bega. Msijali sana, karibuni sana.
Ni kweli serikali kwa sasa iko makini sana na kuchunguza hivi vitendo vya uhalifu vinavyotokea. Hivyo basi tunaombeni sana mchango wenu ili tuweze kudhibiti hawa wahalifu. Imekuwa ni shida kwetu sisi tulioko ngazi ya taifa kusikia uhalifu unaendelea, watu wanatekwa. Imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio, ndio.
Binti, sitaki upige kelele. Unaona? Naomba mkoba, naomba simu.
Lakini hivi vitu kaka sio vya kwangu.
Unaleta masiala na kazi za watu. Leta huo mkoba na hiyo simu. Leta!
Oya Masingija, hatuna muda wa kupoteza.
Tembea. Tembea.
Kwa mfano, nina vijana wametuhumiwa na mafaili yao pia ninayo. Kwa hiyo yani mimi nashukuru sana kwa kuleta huyu mtu, anaweza kuturahisishia kazi.
Vizuri sana. Nadhani hilo ni mojawapo ambayo itasababisha sisi tukamilishe kazi yetu kwa haraka sana.
Sawa.
Unaweza ukanipatia hilo faili?
Ndio. Faili lenyewe, faili yapo mengi mengi, lakini naweza nikawapatia hili la Masingija. Hii ndio tuma yake ndio.
Vizuri sana.
Sawa.
Wewe na wenzako nawafahamu, na hili nitalifikisha mbele za uongozi.
Sawa sawa kamanda. Lakini yanazungumzika
kivipi? Labda
kamanda, hizi ni kama kazi zingine. Kwa hiyo naweza nikakupa kachochote ukakaushia. Alafu usizungumze kitu chochote kabisa kwa uongozi.
Kama shingapi labda?
Nitakupa kama 20,000.
Leta hiyo chakwera.
Malkia wangu, wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu. Unajua tunatumia pesa tutakavyo sisi wenye pesa. Enjoy maisha mama.
Asante mume wangu, ndio maana nakupenda.
Vipi? Mbona hai hai?
Sisi tuliingia kule mzigoni, ghafla akatokea kamanda. Sisi tukasepa, tukamwacha yule dogo mgeni.
Bosi nilimwambia yule bado ni mwanafunzi tena wa chuo, hiyo kazi haiwezi.
Nyie vipi? Na kwa nini mmerudi peke yenu? Masingija yuko wapi?
Samahani boss. Wakati tumeingia kuna harakati zetu, kuna kamanda alikuja kutuvamia, pia tukamwacha Masingija. Kwa hiyo bosi, hivyo ndo ilivyokuwa bosi wangu.
Mr. Rich, Johnson, Saidati, nini mmefanya sasa? Niliwaambia kwamba Masingija ni mgeni wa mazingira, lakini hata kujali sauti yangu mmemwacha kabisa. Na je, akikamatwa akanitaja itakuwaje? Nadhani nyinyi mtakuwa halali yangu kabisa nikiwaua.
Hapana.
Yuko wapi Masingija?
Boss, sijui Masingija tumeamwacha wapi. Maana tumeachana naye baada ya kamanda kutuvamia. Na kwa sasa sijui yuko wapi kabisa.
Bosi, umejionea mwenyewe. Masingija kwenye hii kazi hawezi. Kazi ndogo kama ile ameshindwa. Sasa sidhani kama
Hebu kaa kimya huko. Unazungumza nini hicho? Mimi nilizani utaumia ama kuona hii jambo ni hatari, afu nashangilia upuuzi tu. Huoni RT kama unanikosea sana? Unanikosea adabu kiasi kikubwa.
Samahani bosi.
Nisikilize vizuri. Naomba utoke hapa uwe pamoja na Saidati ili akakuonesha location walipomwacha Masingija. Fanya hivyo upesi, vinginevyo nitakuchenjia.